Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote. HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV, nenda pale YouTube subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Jamani, mjambo sana. Marhaba, habari zenu? Karibu. Asante. Marhaba, wakati mkono watu. Habari za nzuri. Basi mimi nakuja kuchukua fomu. Sasa. Jamani, hamjambo? Karibu, karibu. Mbukweni, mbukweni. Marhaba, mjambo. Masinduka. Hamjui Kigogo nini? Marhaba, mjambo. Wapi nachukulia fomu?
Huko kitabu cha
Twende huko huko.
huko huko.
Huko ndio nitasaidia huko.
Ndugu mwenyekiti na ndugu naibu katibu mkuu na katibu wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa Uchumi na Fedha, tunayo furaha kwamba tumempokea mwenyekiti kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ndugu mwenyekiti, fomu zetu ni tatu. Fomu zetu ni tatu na hizi ndio tumezitumia hata kwa wagombea urais Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa na fomu moja tu. Utaona eneo linalohusu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, utajaza nakala tatu. Hizi ni fomu kwa ajili ya wadhamini 250 katika mikoa 12. Na kati ya mikoa hiyo 12, mikoa miwili iwe ya Zanzibar, mmoja upande wa Unguja na mwingine upande wa Pemba. Alafu tunakabidhi pia katiba ya chama toleo la 2017, kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola kwa nafasi ambayo unaiomba, na kanuni za uongozi na maadili. Hizi ndio nyenzo zinazotuongoza katika kuwapata viongozi mchakato wa kuteuana ndani ya chama. Yako maelekezo muhimu ambayo ningependa kuyataja, ingawaje pia yako kwenye vitabu hivi vya kanuni. Unatakiwa kulipa shilingi milioni 1 kwa kila mgombea. Haya ni malipo kwa ajili ya kuchangia gharama za uendeshaji na usimamizi wa mchakato wa kuwapata wagombea. Na unatakiwa pia, kama nilivyosema, upate wadhamini 250 kutoka mikoa isiyopungua 12, angalau miwili kati ya hiyo iwe ya Tanzania Zanzibar. Na kwa Zanzibar lazima upande mmoja, pande zote mbili za Zanzibar. Lakini katika watu watakao kudhamini, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Mkutano Mkuu wa Taifa hawaruhusiwi kukudhamini kuwa mgombea urais. Na baada ya hapo kutakuwa na vikao vya kikatiba kuanzia Halmashauri Kuu na mkutano mkuu. Vikao hivyo vitahitimishwa tarehe 12 Julai na ratiba tumekuwekea. Kwa hiyo ningependa nikukabidhi nyenzo hizi.
Na uzijaze. Mwisho wa kurudisha fomu tarehe 30 mwezi huu saa 10 ofisini hapa. Nakutakia kila la heri.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda niseme neno moja tu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Katibu Mkuu, viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa. Awali ya yote napenda pia nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha leo sisi wote salama. Lakini kikubwa ni kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza demokrasi ya nchi yetu, lakini nikizingatia pia kwamba tuna wajibu wa kuielezea vizuri ilani ya uchaguzi ambayo tumeipanga katika kipindi cha mwaka 2025. Kwa hiyo ninashukuru umenikabidhi hizi fomu, nitazizungusha. Najua nimebakiwa siku 17 na nitajitahidi angalau niweze kuzikamilisha mapema, na nitafurahi pia leo kama nitamuona mwenyekiti wa CCM hapa Dodoma, angalau nianzie hapa hapa makao makuu kupata wadhamini, na nitaendelea kuwatafuta wadhamini katika maeneo mengine mbalimbali. Nitajitahidi kuwaomba wenye viti wenzangu wa mikoa katika mikoa yote, kwa sababu wamekuwa wakinipigia wakiomba kunidhamini. Kwa hiyo nitawapelekea hizo fomu wenye viti wa mikoa yote watakaohitaji, ili pia na wao wakanisaidia kunitafutia wadhamini katika mikoa wanayoiongoza, na baadaye Mungu akitusaidia niweze kurudisha hizi fomu kwa wakati unaotakiwa.
Kwa wakati.
Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu na ndugu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru kwa nafasi hii. Ninawaomba Watanzania muendelee kuniombea pia, kwa sababu hii ni safari nyingine nzito na ngumu, lakini nahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha. Lakini ninawaomba pia wanachama wenzangu wa CCM watakaoguswa wanidhamini ili kusudi niweze kutimiza jukumu hili la chama mapema, ili niwahi vikao vya mikutano itakayokuja katika kutimiza wajibu kama mwana CCM. Kwa hiyo nakushukuru sana, ninaomba nisipoteze muda wako. Hiyo milioni 1 bahati nzuri haina tatizo. Nataka niende mapema ili nianze huo mchakato. Naomba nirudie. Hizi ndizo form, si ndio?
Ndio.
Ngoja nihakikishe ili kusudi usije ukanipa pungufu alafu ukasema bwana tulikupa zote alafu nikakosa wadhamini.
Hii ya kwanza,
Ndio.
hii ya pili, hii ya tatu.
Ndio. Ndio.
Na hizi ni fomu za mikoa 12.
1,
2,
2,
3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sasa hizi za ziada ukipoteza.
Za ziada. Haya, asante sana.
Na hiyo ni miongozo yetu.
Ndio. Basi nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante. Nashukuru sana, kupongeza sana.
Asante sana.
Pesa hizo hapo.
Na hela yangu nataka nilipe kabisa. Pia. Haya, asante sana. Nimeshalipa hii. Kwa hiyo Mungu awajalie sana. Haya,
Chukua risiti yako.
haya.
Naomba uionyeshe.
Tuombeane tena.
Asante.
Haya, Mungu awabariki sana. Jamani. Haya jamani, asante sana. Marhaba, mjambo sana. Habari za shughuli? Njema sana. Haya. Haya jamani, asanteni. Haya. Mwenyekiti ni wapi? Atakuwepo. Jamani, mjambo. Haya, asanteni sana. Mungu awajalie. Haya, asante sana. Jamani, hamjambo?
Jembe la Tanzania.
Atakwenda. Azinduka. Magufuli achi. Madodo. Dodoma oye. Haya. Ninawashukuru sana. Nimeshachukua fomu. Kwa hiyo nitatafuta wadhamini na nitaanza kutafuta wadhamini wa hapa Dodoma. Mpo eh? Tuko tayari. Haya, Mungu awajalie sana. Wao reja. Ninyi wote wana CCM? Ndio. Haya, asante sana. Ujambo sana baba.
Kia.
Habari yako baba? Unaendeleaje? Ndio. Ndio najua. Tupo tu tunamshukuru Mungu. Na ninyi hongereni kwa kazi nzuri, Mungu awajalie sana. Haya, asante. Ni mapenzi ya Mungu. Achia Mungu. Moja tupige picha basi hapa. Moja tu wote tupige pamoja na mwenzetu hapa. Wengine wachuchumae kama wataweza.
Rudi nyuma.
Wewe mgogo eh? Wewe mgogo. Basi mimi mchumba wako.
Rudi nyuma.
Umekubali lakini? Haya, asante sana. CCM oye. Mapinduzi. Mapinduzi. Haya, asanteni sana. Haya jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Haya, tuombeane.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.